Yako wewe mpiga kura.
Wengi wanasema ni kiongozi asiye na mfano, licha ya kuwa wako wanaofuata nyayo zake katika utendaji wao wa kazi.
Kile kiwango cha siasa alichokiweka Mwalimu mpaka sasa hakijafikiwa. Yaani wanasiasa wa sasa watajitahidi sana ili wafikie kile kiwango cha siasa alichokuwa akiongea Mwalimu, kwa sababu Mwalimu alikuwa akizungumza siasa zinazoenda na maisha ya kawaida, lakini viongozi wengi sio viongozi, ni watawala. Mwalimu hakuwa mtawala.
Mwalimu Nyerere alijenga misingi ya uzalendo, misingi ya maadili. Sasa alipotoka madarakani mwaka 85, ninathubutu kusema kwamba viongozi waliofuata walifanya mambo mengi mazuri. Mwalimu Nyerere alikuwa na uadilifu usiotiliwa shaka.
Wengine wanamuona kama nabii kutokana na mengi aliyosema katika uhai wake kuendelea kushuhudiwa yakitokea.
Nabii kwa maana ya kwamba Mwalimu yote aliyoyasema kwenye hotuba zake hakuna hata moja lisilotimia leo, na ndio maana tukifika kwenye matukio ya kitaifa utaona inawekwa hotuba ya Mwalimu. Anavyo caution na anavyoelekeza utadhani yuko hapa sasa hivi.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Hii ni historia ya mtu asiyesahaulika kwa mengi aliyotenda kwa taifa la Tanzania. Mwaka 1961 taifa la Tanganyika ambayo ni Tanzania kwa sasa ndipo lilipopata umaarufu mkubwa duniani chini ya kijana shupavu na mkakamavu, wakati huo akijulikana kama Julius Kambarage Nyerere. Tukio la kupewa uhuru na wakoloni na hatimaye kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika ndio jambo kubwa lililompatia sana umaarufu kitaifa na hata kimataifa.
Nikiri mimi James, nilivyokuwa nasoma Uholanzi, labda niseme hii miaka ya kama miaka 10 iliyopita hivi kwenye 2007 pale 2008 2000 mpaka 2009, ulikuwa ukisema Tanzania, nimetoka Tanzania, hiki kizazi cha sasa hakielewi haraka, lakini ukimtaja Nyerere wanatambua haraka. Sasa unaweza kujiuliza kulikoni? Ni kwamba Mwalimu Julius Nyerere aliamini katika usawa wa binadamu. Aliamini kwamba Tanzania yetu hii itakuwa kwenye ramani ya ulimwengu kama binadamu wake wanajitambua.
Mataifa mbalimbali yalimfahamu kwa sera yake ya ujamaa na kujitegemea, hali ambayo ilimwezesha kujitambulisha katika mataifa mengine yenye sera kama hizo za ujamaa, ikiwemo nchi za China, Cuba na mataifa mengine.
What my father believed in socialism.
Baba yangu aliamini kwenye ujamaa. Kwa jinsi ninavyoelewa ni kwamba baada ya uhuru wa Tanzania wengi walikuwa hawajaelimika, hivyo ilibidi tushirikiane pamoja ili kufikia malengo ya Tanzania kwa pamoja.
To move together.
And then akatengeneza miko kwamba ili tuweze kujitegemea, ili tuweze kuwa watu wote waweze kuinuka na kufaidi rasilimali za taifa. Ukiwa kiongozi kuna moja, mbili, tatu, kwamba usiwe kiongozi kama mfanyabiashara, kwa sababu anajua kwamba utashindwa kumanage kati ya biashara na kiongozi. Alijua kwamba uongozi ni kwa ajili ya watu, kwa hiyo watu ndio walikuwa center ya maendeleo. Ukitizama elimu, ilikuwa ni kweli elimu ina reflect tunataka kujitegemea. Zamani mtu akimaliza darasa la saba ana skills za kuingia mtaani. Mimi mwanangu mkubwa ni mwalimu wa ngoma, lakini alijifunza primary kwa sababu darasa la kwanza mpaka la saba kuna ngoma. Wakati nasoma sekondari, masweta tunavaa ni watu ambao walijifunza zile skills za kushona shuleni. Kwa hiyo unaona kwamba dhana yake ilikuwa rahisi na kila kitu kilifuata dhana yake. Kusema elimu ya kujitegemea, na ni kweli mtu akitoka shule alikuwa anaweza kujitegemea. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye dira yake ilikuwa rahisi, lakini pia ilikuwa kwa vitendo. Ukienda kwenye Azimio la Arusha alisema kwamba tunataka tujitegemee, kwa hiyo serikali inabidi imiliki uchumi, ndio maana umeona akataifisha viwanda vyote vikawa chini ya serikali. Ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema siwezi kumkompea Mwalimu na viongozi sasa hivi, kwa sababu kwanza walikuwa katika Miono tofauti. Mwalimu alikuwa anaamini katika ujamaa. Viongozi sasa hivi wenyewe wako na ideology wanaoenda nao ni ideology ya soko huria. Mwalimu ideology yake at least alijaribu kutengeneza kwa mawazo yake, sasa hivi ni ideology ambayo tumeileta. Alafu Mwalimu alikuwa anaamini katika popular democracy, yani alikuwa anaamini katika demokrasia ya wananchi. Ndio maana kipindi chake kilitoa nafasi kwa vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima, mikutano ya vijiji, umeelewa? Lakini sasa hivi tuna siasa ya wanasiasa ambayo inatawaliwa na wanasiasa na wanabunge tofauti. Kwa hiyo kuna vitu maeneo tofauti, lakini kulingana na utofauti wa ideology au itikadi au vision. Kwa Mwalimu vision yake ilikuwa rahisi, hata kujenga taifa linalojitegemea, na alikuwa alijitahidi tuweze kujitegemea, na pia yeye alishaonyesha kwamba mimi nisikubaliana na ubepari kwa sababu ndio umetuletea utumwa, koloni na umaskini, kwa hiyo kufungamana nao. Sasa hivi tumekubaliana na ubepari kwa njia ya soko na tunaamini tunaweza kwenda nao. Kwa hiyo yeah.
Mwalimu alibuni kitu kilikuwa kinaitwa ahadi 10 za mwanatano. Ahadi 10 za mwanatano na ukijumlisha na azimio la Arusha la mwaka 67 ndiyo maadili tunayozungumza ya taifa, yapo 11. Ahadi ya kwanza ilisema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Ahadi ya pili, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Ahadi ya tatu, nitajitolea nafsi yangu kuondoa ujinga, umaskini, maradhi na dhuluma. Ahadi ya nne, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Ahadi ya tano, cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa manufaa yangu. Ahadi ya sita inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Ahadi ya saba inasema nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Ahadi ya nane inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ahadi ya tisa inasema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa TANU na raia mwema wa Tanganyika na Afrika. Nitakuwa mtii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ya 10, ahadi ya 10 hiyo.
Ni mtu aliyeamua kuacha kazi yake nzuri ya ualimu na mshahara wake na kuingia kwa hiari yake katika siasa kwa nia ya kuwatumikia wananchi.
Unaweza kumwangalia Mwalimu namna ambavyo aliamua kuacha mshahara wakati anafundisha, kwa sababu aliambiwa huwezi kuwa unafundisha alafu tena ukafanya siasa. Kwa hiyo chagua viwili, siasa kipindi kile kwa ilikuwa mna hela. Kwa hiyo aliacha ualimu akaingia kwenye siasa, aliacha mshahara wake. Kuna kipindi pia alikuwa nadhani alistaafu kwenye bunge ile la wakoloni kipindi kile. Kuna kipindi pia alistaafu na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo Mwalimu ni mtu ambaye ukiangalia tofauti na wanasiasa sasa hivi, wanaharakati wa sasa hivi. Wanaharakati wa sasa hivi mimi naona kama ni wanaweka picha ya wanaharakati, lakini lengo linakuwa kama ni NGO ni kupata hela za wafadhili. Kama ni kijana unapiga piga bla bla uonekane, labda upate nafasi kwenye siasa uingie ufanye nini. Umeelewa? Kwa hiyo wanatumia watu kama mtaji.
Kwa nini tunamwita baba wa taifa letu? Kwa sababu tunaamini uasisi wake wa taifa la Tanzania, elimu yake kwa yeye mwenyewe kuitwa mwalimu na yeye mwenyewe kusomea ualimu na yeye mwenyewe kuishi maadili ya kiualimu ni sehemu kubwa ambayo inatuwezesha sisi wa Tanzania au inatulazimu sisi wa Tanzania tumtafakari mwalimu vizuri, huyu mtu alikuwa namna gani na kwa nini Watanzania wenye makabila zaidi ya 120 tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunaitana ndugu. Ni kwa kiasi kikubwa nikiri mchango wa Mwalimu kwenye Tanzania kuwa Tanzania, Tanzania kuheshimika katika Afrika.
Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Mnazungumza lugha ya makabila, mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko. Hatuwezi kwa lugha ya ukabila, hatuwezi kuzungumza. Wenzetu wanatushangaa, wenzetu majirani, sisi ndio.
Ilikuwa mfano wao, mbona Tanzania hawazungumzi ukabila? Sisi tunazungumza ukabila. Mfano wao ulikuwa ni Tanzania.
Watanzania walianza kumtambua kutokana na ushawishi aliokuwa nao kwa viongozi wa mataifa mengine kiasi cha kushawishi kuungana na nchi yake Tanganyika. Lakini kwa kuwa fimbo ya karibu ndiyo inayoua nyoka siku zote, Julius Nyerere alifanya mazungumzo na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume na kukubaliana kuunganisha mataifa mawili ya Tanganyika na Zanzibar na kupata taifa la Tanzania, huku wenzake wakimuomba Mwalimu Nyerere awe rais wa kwanza wa Tanzania.
Tanganyika na Zanzibar vilipoungana, Wazanzibari walikuwa 300,000, Watanganyika walikuwa milioni 12. Leo Wazanzibari ni 700,000, Watanganyika kama bado wapo ni milioni 25. Ni milioni 25 ya Watanzania. Ni Watanzania wamezaliwa katika nchi inaitwa Tanzania. Ndio. Ilikuwa lazima wazaliwe mahala fulani. Usingeweza hakuzaliwa kwenye mwezi wakadondoka. Mimi wengine wamezaliwa Uzanaki, wengine wamezaliwa Pemba, wengine, lakini ni Watanzania wamezaliwa katika nchi Tanzania. Ukiongezea, alikuwa mbunge mmoja amekaa hapo katika ubunge niliyosema nao. Anasema, mwalimu, wewe kwangu mimi wewe ni kama babu. Maana wakati mnaungana, wakati mnaunganisha Tanganyika na Zanzibar, mimi nilikuwa hata sijaanza kusoma. Sasa wako hao leo ni wabunge. Ndio. Wako hao leo ni wabunge. Walikuwa wadogo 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 wadogo. Maisha yao ya utu uzima ni ya Tanzania. Hawajui maisha mengine. Maisha ya Tanganyika wanasimuliwa. Ndio. Na hasa Tanganyika ya ukoloni ndiyo iliyokuwa ndefu zaidi. Lakini Tanganyika huru ni ya muda kipindi kidogo sana. Ndio. Na Zanzibar huru haikumaliza. Zanzibar huru ilikuwa November 63. Zanzibar huru, Zanzibar out of colonialism ni November 63. Ni December 63 nadhani. Ndio. Mapinduzi yalifuata immediately. Kwa hiyo nchi huru Wazanzibari wamekawa wanaitwa Wazanzibari kwa maana ya sovereign state. A matter of months. Ndio. Sisi vast majority ya watu wetu ni Watanzania. Sasa mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana nisikie vinafanywa vitendo, yanasemwa maneno ya kuweza kuivuruga nchi hiyo, alafu nikanyamaza. Siwezi kunyamaza.
Julius Nyerere anayetajwa kuwa mahiri katika uongozi wake alifanya jitihada za kutaka kuona Afrika ikiungana na kuwa sehemu moja.
Africa unite, 'cause we're moving right out of Babylon